Halmashauri ya Makete, if this is the spirit, upo mwanga mbele yenu. Na nimemwambia mwenyekiti, simama mwenyekiti, kikutoshe. Unanielewa? Hivi vitimbi huku, mkurugenzi, vitimbi vya huku kwenu ni vitimbi vya failures. Wewe una ajenda, ambao wana ajenda utapata nao shida. Na bahati nzuri unagombana watu ambao hapa sio kwenu, unahangaikia maendeleo ambayo kesho utaondoka utawaachia. Kwa acha wagombane, siku ukiondoka watakukumbuka. Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo wenye hoja ya kugombana huku Makete, nyie gombaneni tu. Kama mkitaka na vyeti tuwape vya PhD ya ugomvi tutawapa. Si hatutaki kuanzia kugombea, kugombana. Kwa sababu 2025 mtajaza fomu za kuomba udiwani. Hamtajaza fomu za kuomba wenyekiti wa halmashauri. Kwa hiyo gombaneni, sisi tuna ajenda hapa ya kubadilisha maisha ya watu. Kwa hiyo nataka ngombe ingine unatoa moyoni, hii mambo yaende. Kwa hiyo nimekuja hapa kwanza kuwaruhusu kwamba kama nataka kugombana, kwa sababu hamna ajenda, gombaneni. Mkurugenzi ana ajenda ya maendeleo, hamtamtoa kwenye hiyo ramani. Kwa hiyo nadhani hilo nimeliweka. Kwa hiyo sisi hata kwa wewe bwana mkuu, wewe mkurugenzi, stand firm, piga mzigo, na wakuu wako wa idara na watendaji wa halmashauri, piga mzigo, na madiwani ambao mlipanga foleni, watu wakapigwa na jua, wakapigwa na baridi ili wakuchague wewe kuwa diwani. Unajua kwa nini ulijaza fomu? Hakuna mtu aliyekujazia. Wewe mwenyewe uliondoka ukaenda ukajaza fomu, nagombea kwa diwani kiti maalum, nagombea diwani wa kata, ukaenda kwenye kura za maoni, ukashinda, ukashindwa, kamati ya siasa ikakaa, ikakuchuja, ikakurudisha, ukawa diwani. Ile siku ulikuwa utafuti wenyekiti, ulijaza unini? Mimi Mkatoliki, daraja ni upadre, waskofu cheo. Viongozi wote wa Makete, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri, wote. Unajua ukifanya kazi ya uongozi, huwa nawaambia wakati wote nakutana na wenzangu hao, yapo haya mambo ambayo ni ya kawaida, yanaweza kufanywa na kila mtu, lakini yapo mambo ambayo ni lazima uyafanye ya tofauti. Na moja ya jambo la tofauti ni kwamba Makete wanaweza wakaandaa tukio na likawatoa watu Dar es Salaam wakaja huku Makete, watu wakatoka Njombe, wakatoka Makambako, wakatoka Wanging'ombe, wakatoka Ludewa, wakaja hapa. That's leadership. Kwa ni jambo ambalo kwa mimi nawapongeza sana viongozi wa Makete. Kwa hiyo mwenyekiti wa halmashauri hapa ni kwenu, unanielewa? Hapa ni simamia maendeleo ya nyumbani kwenu. Ukimsakama mkurugenzi muda utakachopata. Na huyo bwana anakuwa yeye hapa anahangaika maendeleo yapatikane kwa sababu yeye amejitoa utumishi wa umma ni matokeo. Anahangaika hapa apate matokeo. Sasa nyewe wazaliwa mkikaa vikao vya usiku vya kwanza mkurugenzi tumtoe, piga fitina, unaweza ukawa unaomba maombi, alafu kashangaa maombi yanakuwa dua ya kuku. Maana utaanza kuchukia hadi hewa, utachukia baridi, utachukia jua. Kwa simama. Mnapokaa madiwani, mnaangalia maslahi yenu, maslahi ya nyumbani, miradi ya nyumbani inatekelezeka, ndio nakaa na wakuu wenu wa idara. Msiwakatishe tamaa. Mnaelewa? Kama msiwakatishe tamaa. Tukio kama hili zuri, hawa watu wametoka huko wamekuja huku, wameshachangia soda, wamechangia maji. Yule bwana hapa kwenye hoteli angefanyaje? Angefanya biashara saa ngapi? Hawa watu waliokuja hapa leo ni biashara yake ya siku 4.
Harusi ngapi huku mtaoana waingiza watu kwenye ukumbi? Harusi zitakuwepo ni chache, riziki mafungu saba. Tumeleta hapa mkutano, tumekula kuku, tumekula pilau, tumekula nini? Mambo yanakuwa mswada. Sasa nyie mnaacha ajenda, mnaanza kuhangaikia porojo na nini na nini. Hapana. Hapana. Kwa hiyo mwenyekiti, sisi tunakutakia heri.